Vijana wawili waliofahamika kwa majina ya Faidhat Amir Swaleh mwenye umri wa miaka 16 na Ibrahim Ali mwenye umri wa miaka 19 wameshambuliwa na kukatwa na visu maeneo mbalimbali ya miili yao maeneo ya Mwanakwerekwe mtaa wa Kobosi na watu wanaodaiwa kuwa ni vibaka. Na hapa majeruhi wote wawili wanaeleza jinsi tukio lilivyokuwa.
Ilikuwa siku ya Alhamis saa 3:30 usiku, nilikuwa niko nyumbani natia umeme. Katika kutia umeme pale kaja mtu, sijawahi kutia umeme, nishazima ile mita ya umeme ili nitie umeme, na kuja mtu ananikanikaba. Kama dakika mbili, katika dakika mbili zote mzima mimi nimesimama, kafanya kitendo cha kumpiga mkono wangu wa kushoto kwenye tumbo lake, nikakimbia mpaka nikafika kwenye keno. Kwenye keno nikarusha simu ambayo ilikuwa simu kubwa na ndogo, alikuwa na shida anataka kuchukua hizo, mimi nikarusha nikaenda mbio. Sasa kuna muda akanipata yule, akanirushia kisu cha hapa na kwenda mbio.
Hawajaja kama kwa nia mbaya, walikuja yani kama watu tu wa kawaida wa maskani hivyo yani. Kaja na kisu yule mmoja ndio alikuwa kwenye kuelezea, akamshika, tulikuwa watu watatu, akamshika mdogo. Kwa hiyo yule mwingine akapata kukimbia, mimi ndio kaja kuniwekea kisu cha hapa. Mimi nikapambana nao, nikafanya nikaondoa mkono, nikatia simu mfuko wa nyuma, nikaprogishana nao hivyo hivyo. Sitoshe ndio kapata kukimbia, akanipiga mtama, nikaanguka chini, kaja kaniletea kisu cha uso. Nimejeruhiwa mimi peke yangu tu. Baada ya kuongea kama mwizi mwizi, kupiga makelele, wakapita zao mbio hivi.
Mara baada ya kuzungumza na majeruhi hao, naye mmoja ya mzazi kati ya majeruhi Bi Zainab Khalfani pamoja na majirani wamesikitishwa na kitendo hiki na kuwataka vijana kuacha kujihusisha na matukio ya kiuhalifu kwani yanatengeneza picha mbaya katika jamii.
Nimelipokea kwa huzuni kwa sababu wao walikuwa wametoka msikitini na wana tabia ya kukaa hapa barazani. Halafu tena sisi tumekaa ndani humo kidogo ndo tunasikia hizo kelele, tunatoka, yeye ndo kasha jeruhiwa. Tunachoambia watoto wasifanye matokeo kama hayo, kwa sababu wewe ushamzuru huyu na wewe pia utazurika. Kwa sababu hapa wewe ukikamatwa itakuwa na wewe itakuwa na madhara vile vile. Ikiwa hukukamatwa hapa mpaka mbele ya Allah utakuwa kwenye madhara.
Kwa kweli tokeo hili lilivyotokea nilisikitika sana. Inabidi serikali tunaomba ichukue hatua kwa hawa waliofanya matokeo kama haya, ili lisitokee tokeo kwa siku zinazokuja mbele. Na kina mama wenzangu, nasihi mkae na watoto wenu ili mwashauri waachane na tabia hizo si nzuri za kuvuta bangi, za kutokuwasikiliza wazazi wao wanawaambia.
Kwa upande wake, Sheha wa Shehia Mwanakwerekwe ndugu Amani Ayubu Makame amesema alipokea taarifa ya tukio hilo na tayari hatua zimeshachukuliwa.
Hii taarifa nilipokea kutoka kwa balozi, lakini sikuipokea kwa wakati. Nilipokea siku ya pili. Na kwa nini sikuipokea? Nilikuwa nje kidogo ya mtaa huu, nilifiwa huku juu na ndugu yangu. Hili jambo si dogo, ni jambo kubwa, linahitaji mtazamo chanya. Yaani tukae tuangalie tunafanya nini ili lisiendelee, liwe ifike mwisho kwamba wamefanya sasa hapa ni mwisho, hawasongi mbele. Ni kwa mfano kama ni shehia peke yake haiwezi kutosha, inahitaji kama jimbo tukae kwa pamoja tuone tunafanyaje ndani ya jimbo, kama wilaya tuone nguvu zetu za kiwilaya. Zipo nguvu za wilaya bado zinafanya kazi, kwa sababu wanatutembelea hapa askari kila hawakomi, bado wanaendelea kutembea, lakini askari wakipita jamaa nyuma wanafanya uhalifu.
Vijana, kwa pamoja tushirikiane na jeshi la polisi kutokomeza vitendo vya kiuhalifu katika jamii yetu. Hii itasaidia kudumisha amani na utulivu. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.